Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adam Hussein. Wakati tukitazama Urusi ya Rais Vladimir Putin, mmoja kati ya viongozi ambao waliwekewa vikwazo na hata kupewa hati za mashtaka za ICC, lakini Putin ameendelea kuwa mstahimilivu na Urusi imeendelea kustahimili uchumi wake, na kwamba Rais Putin amekuwa mwamba asiyeogopa vitisho na wala vikwazo vya watu wa Magharibi, na kwamba Urusi inazidi kusonga mbele. Miaka mitatu tangu mwaka 2022 hadi wakati huu, Urusi iliingia vitani huku ikijua kwamba lazima mataifa ya Magharibi yataingilia kati, kwa sababu moja kati ya sababu za mzozo kati ya Urusi na Ukraine ni pamoja na watu wa Magharibi hasa NATO kutaka kuonyesha makali yao na kuidhoofisha Urusi. Urusi ambayo tangu miaka 1990 iliingia katika misukosuko baada ya kuvunjika kwa Umoja wa Usovieti, imekuja kuinuka zaidi baada ya kuingia madarakani kwa Rais Vladimir Putin. Ni Rais Vladimir Putin aliyetengeneza uchumi wa Urusi na ukaimarika zaidi na kuirudisha Urusi katika nguvu yake tena. Ikumbukwe Umoja wa Usovieti ulikuwa chini ya Warusi, lakini Urusi ndio lilikuwa taifa kubwa lenye nguvu katika umoja huo wa Usovieti, na hata baada ya kuvunjika, mali nyingi hasa silaha za nyuklia zilikuwa chini ya Urusi. Wakati huu Urusi bado inastahimili vile vikwazo vinavyowekwa na watu wa Magharibi. Tangu mwaka 2014, baada ya kuingia kwa Rais Vladimir Putin, aliamua kufanya mapambano kuwaokoa Warusi hasa katika eneo la Crimea, baada ya watu wa Crimea kuona hawawezi kuishi na watu wa Ukraine, na hivyo wa Crimea wakapambana kuhakikisha wanakuwa huru, na hivyo Urusi ikaingilia kati chini ya Vladimir Putin, wakafanikiwa na hatimaye kuiunganisha Crimea kuwa sehemu ya Urusi. Katika nyakati hizi, baada ya kuingia madarakani kwa awamu ya pili, Rais wa Marekani Donald Trump alionekana kuwa na mpango mzuri na Urusi, lakini kadri siku zinavyozidi kusonga, baada ya kuona mipango yake haifanikiwi, kwani mpango wake ilikuwa ni kutatua mzozo wa Ukraine, lakini kama ilivyo ada ya Marekani, haiwezi kufanya jambo isipokuwa kwa maslahi. Inakosa maslahi muhimu inayoyataka baada ya kuitaka Ukraine ihakikishe inaipatia madini adimu, kutokana na kwamba Marekani ilitumia fedha nyingi katika kipindi cha vita hivyo, huku ikitoa silaha pamoja na fedha kwa ajili ya Ukraine hasa katika utawala uliopita. Rais Donald Trump alitangaza kwamba lazima fedha za walipa kodi za Marekani zirudi, na hivyo zitarudi kupitia madini adimu. Kauli iliyokuja kutolewa na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky katika kumjibu Trump ni kwamba ili aweze kuyapata madini adimu lazima ahakikishe anaimaliza vita hivi, lakini ahakikishe maeneo ya Donetsk ambapo ndipo yalipo madini hayo yanapatikana. Ikumbukwe kwamba Donetsk tayari ni sehemu ya Urusi, na hivyo wakati huu Rais wa Marekani Donald Trump anatafuta kila njia hakikisha mzozo huu unaisha na Urusi irejeshe baadhi ya maeneo ikiwa ni pamoja na Donetsk ili tu aweze kupata madini hayo adimu. Lakini msimamo wa rais wa Urusi Vladimir Putin unaonekana hauyumbi. Trump licha ya kwamba alionekana kumuunga mkono Putin, lakini kuonyesha ni kama vile yuko pamoja na Putin, lakini Putin amekuja kuyajua malengo ya rais huyo wa Marekani. Sasa ikulu ya Urusi Kremlin inasema kwamba inaendelea kuzingatia kauli zote zinazotolewa na rais wa Marekani Donald Trump, lakini inasema kuwa Urusi imezoea kuishi chini ya vikwazo. Hayo ni baada ya Trump kusema siku ya Jumanne kuwa Marekani itaiwekea Urusi vikwazo vya kiuchumi ikiwa ni pamoja na ushuru mkubwa kama ndani ya siku 10 Urusi haitoonyesha maendeleo yoyote katika kuvimaliza vita vya miaka mitatu nchini Ukraine. Hayo yanaarifiwa wakati pande zote mbili zikiendelea kushambuliana vikali, askari watatu wa Ukraine wakiuawa na wengine 18 wakijeruhiwa, huku maeneo mengi ya Ukraine yakitekwa zaidi na zaidi. Urusi inasema imeendeleza kinga ya vikwazo hivi sasa baada ya kuishi chini ya vikwazo hivyo kwa miaka mingi, afisa wa Kremlin alisema akijibu makataa ya siku 10 ya rais wa Marekani Donald Trump ya kukubali kusitishwa kwa mapigano au kukabiliwa na vikwazo. Anasema Bwana Dmitry Peskov, tumekuwa tukiishi chini ya idadi kubwa ya vikwazo kwa muda mrefu. Uchumi wetu unafanya kazi chini ya idadi kubwa ya vikwazo. Hatujayumba.
Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alisema siku ya Jumatano. Rais wa Marekani ameionya Urusi na kusema Washington itaanza kuweka ushuru wa adhabu na hatua nyingine ndani ya siku 10 ikiwa Moscow haitajitayarisha kumaliza vita vyake nchini Ukraine. Haya yanajiri wakati Ukraine ikimshikilia afisa wa jeshi la anga kwa tuhuma za ujasusi wa Urusi ambao walisema wamevujisha eneo zilipo ndege za kivita za F-16 na Mirage 2000. Hasa malengo ya kipaumbele cha adui yalikuwa viwanja vya ndege ambapo F-16, Mirage 2000 na Su-24 zilijengwa, wakala wa usalama wa ndani wa Ukraine alisema. Moscow kwa mara nyingine imelenga viwanja vya ndege na kambi za kijeshi kote Ukraine, hasa maeneo ambayo inaamini ni nyumbani kwa ajili ya silaha zinazotolewa na watu wa magharibi kama vile ndege za F-16 au ndege za Mirage. Kwa hivyo kutokana na hayo yote ni kwamba Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin amekuwa akionyesha kwamba ana uwezo wa kuhimili vikwazo vya watu wa magharibi, na amesema yupo tayari na wala hataweza kutetereka juu ya vikwazo wala ushuru ambao Bwana Trump ameupanga. Endelea kuwa nasi, tutakujuza mengi yanayojiri ulimwenguni. Naitwa Adam Hussein.